Miswada hii ni muswada wa Tume ya Uchaguzi, muswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, muswada wa sheria ya vyama vya siasa na muswada wa gharama za uchaguzi. Kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 20 Disemba na iliangalia maeneo 10 ambayo ni lazima yafanyiwe maboresho ili miswada hii iweze kuakisi maoni na mapendekezo ya wadau wa demokrasia nchini. Sisi kama chama tutaendelea kushirikiana na wadau wa demokrasia nchini kuhakikisha kwamba mapendekezo haya yanachukuliwa na yanawekwa kwenye mswada kwa ajili ya kuyaboresha. Tutaendelea kusukuma uboreshaji wa miswada hii ili tuweze kuwa na uhuru wa kisiasa kama taifa, lakini kuhakikisha kwamba chaguzi zinazokuja mbele yetu na miaka ijayo zinakuwa chaguzi huru, haki na chaguzi zinazoaminika. Taifa la wote, taifa la wote. Tunataka kuendelea kuiambia serikali kwamba tume ya uchaguzi isimamie chaguzi zote, chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tunaitaka tume ya uchaguzi iwe na watumishi wa kudumu angalau mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Hatukubaliani na kifungu cha muswada kinachotaka kuendeleza wakurugenzi wa miji, majiji na manispaa kuendelea kuwa wasimamizi wa chaguzi. Tumeshaona athari zilizoletelezwa na hali hii. Tumeshafanya tafiti na kuziweka hadharani jinsi ambavyo wengi wa wakurugenzi zaidi ya asilimia 50 ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, waliwahi kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na tunajua kwamba ili tutendewe haki tunahitaji wasimamizi wasioegemea upande wowote. Kwa hiyo pendekezo letu jingine ni kwamba miswada hii, ili kulinda tusiwe na wasimamizi wenye unasaba wa kisiasa, iweke kifungu ambacho itazuia mtu yoyote ambaye amekuwa mshiriki kwenye siasa. Tutaweka muda, weza miaka 10, miaka 20, muda ambao utakubalika, asiwe msimamizi wa uchaguzi. Lakini kwa upande wa tume, muswada unasema kwamba hawa makamishna watano ndio watachaguliwa kwa kupitia njia za usaili. Sisi kama ACT Wazalendo tunataka mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wapitie pia kwenye mchakato wa ushindani. Tunajua muswada umependekeza kwamba viongozi hawa wa tume, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wachaguliwe moja kwa moja na rais. Lakini kwa vile hawa ni majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa, tunapendekeza kwamba wapitie kwenye mchakato wa ushindani kupitia tume ya utumishi wa mahakama. Majaji watangaziwe nafasi, wagombee nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wapite kwenye usaili kwenye mfumo wa tume ya mahakama, wachujwe na baadaye rais apelekewe majina matatu matatu kwa kila nafasi na aweze kuchagua yule ambaye atafaa. Hii itatusaidia kuwa na ushindani na itatusaidia kumpatia rais majina yatoke kwenye sehemu fulani, yasiwe tu ni majina ambayo hatujui yanatokana na nini. Lakini pia tunajua tume ina uwezo wa kuwa na uwakilishi wa vyama vya siasa.
Kwa hiyo tunapendekeza kipengele, kifungu ambacho kitaweka wajumbe wawili kwenye tume ya uchaguzi watakaotokana na vyama vya siasa vilivyo na uwakilishi bungeni, na wajumbe hawa wachaguliwe kuzingatia jinsia.
Lazima tutakuwa mtu mmoja atapewa kila mtu mmoja. Yaani kuna hapa ngapi?
Pia jinsia hiyo ni sehemu mojawapo la kuzingatia, awepo mjumbe mwanamume na mwanamke kutokana na vyama vya siasa ambavyo vina uwakilishi bungeni. Lakini pia tunataka sheria ya vyama vya siasa iwe na kifungu kitakacho vibana na kuvielekeza vyama kuweka nafasi, kiwango cha nafasi za maamuzi, kuwaweka wanawake wawe kiwango fulani kwenye nafasi za maamuzi. Imekuwa ni kawaida kuviona vyama vya siasa vikiwa na wanachama wanawake.
Wanashindana mtu mmoja au mwenyekiti
Wanachama wanawake tupo kwenye uhamasishaji tunaonekana, lakini tunapofika kwenye ngazi ya maamuzi hatuwaoni wanawake.
sio ni tatu
Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa iongeze kifungu ambacho vyama vitapewa kiwango cha kuwaweka na kuhakikisha kuna wanawake kwenye ngazi za maamuzi, ngazi za chini mpaka ngazi za kitaifa.
Mmoja asimamia mimi nitaenda kusimamia wanawake na naona wale kwa wazee kila simamiwa
Taifa la wote, taifa la wote.
ushindani kidogo.
Kingine ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana kwa upande wa vyama ni uendeshaji wa vyama. Vyama vingi vinategemea mifuko ya wananchi. Sisi tunafikiri uwepo wa ruzuku ya kusaidia kuendesha vyama itasaidia kuimarisha vyama vya siasa na kuimarisha demokrasia nchini. Itasaidia kuviepusha vyama kupokea fedha kutoka mahali kokote. Itasaidia kulinda uhuru na kuhakikisha tunavilinda vyama visiingie kwenye mkumbo wa kuendeshwa kwa mifumo ya fedha chafu. Hivyo tunakubaliana na tunataka mapendekezo ya kikosi kazi kwamba ruzuku ya vyama vya siasa 10% igawanywe kwa vyama vyote kutokana na vigezo na masharti vitakavyowekwa kwa ajili ya kusaidia kuendesha vyama vya siasa. Taifa la wote. Kuendelea kuiambia serikali kwamba tume ya uchaguzi isimamie chaguzi zote, chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tunaitaka tume ya uchaguzi iwe na watumishi wa kudumu angalau mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Hatukubaliani na kifungu cha muswada kinachotaka kuendeleza wakurugenzi wa miji, majiji na manispaa kuendelea kuwa wasimamizi wa chaguzi. Tumeshaona athari zilizoletelezwa na hali hii. Tumeshafanya tafiti na kuziweka hadharani jinsi ambavyo wengi wa wakurugenzi zaidi ya 50% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, waliwahi kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na tunajua kwamba ili tutendewe haki tunahitaji wasimamizi wasioegemea upande wowote. Kwa hiyo pendekezo letu jingine ni kwamba miswada hii, ili kulinda tusiwe na wasimamizi wenye unasaba wa kisiasa, iweke kifungu ambacho itazuia mtu yoyote ambaye amekuwa mshiriki kwenye siasa. Tutaweka muda, weza miaka 10, miaka 20, muda ambao utakubalika, asiwe msimamizi wa uchaguzi. Lakini kwa upande wa tume, muswada unasema kwamba hawa makamishna watano ndio watachaguliwa kwa kupitia njia za usaili. Sisi kama ACT Wazalendo tunataka mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wapitie pia kwenye mchakato wa ushindani. Tunajua muswada umependekeza kwamba viongozi hawa wa tume, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, Wachaguliwe moja kwa moja na rais. Lakini kwa vile hawa ni majaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa, tunapendekeza kwamba wapitie kwenye mchakato wa ushindani kupitia Tume ya Utumishi wa Mahakama. Majaji watangaziwe nafasi, wagombee nafasi za uwenyekiti na umakamu mwenyekiti, wapite kwenye usaili kwenye mfumo wa Tume ya Mahakama, wachujwe na baadaye rais apelekewe majina matatu matatu kwa kila nafasi na aweze kuchagua yule ambaye atafaa. Hii itatusaidia kuwa na ushindani na itatusaidia kumpatia rais majina yatoke kwenye sehemu fulani, yasiwe tu ni majina ambayo hatujui yanatokana na nini. Lakini pia tunajua tume ina uwezo wa kuwa na uwakilishi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tunapendekeza kipengele, kifungu ambacho kitaweka wajumbe wawili kwenye tume ya uchaguzi watakaotokana na vyama vya siasa vilivyo na uwakilishi bungeni, na wajumbe hawa wachaguliwe kuzingatia jinsia. Pia jinsia hiyo ni sehemu mojawapo la kuzingatia, awepo mjumbe mwanamume na mwanamke kutokana na vyama vya siasa ambavyo vina uwakilishi bungeni. Lakini pia tunataka sheria ya vyama vya siasa iwe na kifungu kitakacho vibana na kuvielekeza vyama kuweka nafasi, kiwango cha nafasi za maamuzi, kuwaweka wanawake wawe kiwango fulani kwenye nafasi za maamuzi. Imekuwa ni kawaida kuviona vyama vya siasa vikiwa na wanachama wanawake. Wanachama wanawake tupo kwenye uhamasishaji tunaonekana, lakini tunapofika kwenye ngazi ya maamuzi hatuwaoni wanawake. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa iongeze kifungu ambacho vyama vitapewa kiwango cha kuwaweka na kuhakikisha kuna wanawake kwenye ngazi za maamuzi, ngazi za chini mpaka ngazi za kitaifa. Taifa la wote, taifa la wote. Kingine ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana kwa upande wa vyama ni uendeshaji wa vyama. Vyama vingi vinategemea mifuko ya wananchi. Sisi tunafikiri uwepo wa ruzuku ya kusaidia kuendesha vyama itasaidia kuimarisha vyama vya siasa na kuimarisha demokrasia nchini. Itasaidia kuviepusha vyama kupokea fedha kutoka mahali kokote. Itasaidia kulinda uhuru na kuhakikisha tunavilinda vyama visiingie kwenye mkumbo wa kuendeshwa kwa mifumo ya fedha chafu. Hivyo tunakubaliana na tunataka mapendekezo ya kikosi kazi kwamba ruzuku ya vyama vya siasa 10% igawanywe kwa vyama vyote kutokana na vigezo na masharti vitakavyowekwa kwa ajili ya kusaidia kuendesha vyama vya siasa. Taifa la wote, taifa la wote. Ndugu washiriki wa mkutano mkuu, ninaamini tunaenda kuwa na mkutano bora sana.